Na hapo kama unahitaji kuwakamata na kuwarudisha kwa kifungu hicho hicho, basi kifungu hicho hicho kinatoa mamlaka kwamba siku utakaowakamata na siku utakaowapeleka na hati ya mashtaka hiyo, basi siku hiyo uwe umejiandaa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kesi hiyo, na wala si kusema ushahidi haujakamilika. Mimi naitwa Wakili Muyela, natoka Muyela and Company Advocate. Leo tarehe 21 tulikuwa na shauri la jinai. Shauri la jinai lilikuwa likiwahusu hawa vijana wawili ambao ni washtakiwa. Mmoja anaitwa Joseph Chaviruka Mrindoko pamoja na mwenzake Jackson Martin Kabalo. Hawa vijana almaarufu wanajulikana kwa jina la Wachokonozi. Ni shauri ambalo liliahirishwa tarehe 27 mwezi uliopita. Sasa limekuja leo kwa ajili ya kutajwa tena, na lilipofika katika mbele ya hakimu mkazi, upande wa mashtaka wameliondoa shauri hilo wakidai hawana nia ya kuendelea nalo chini ya kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 2023. Kifungu hicho kimsingi, kama mheshimiwa pia alivyokitaja, kwamba wanaruhusiwa kukamatwa tena endapo upelelezi utakuwa umekamilika, na mara tu baada ya kuachiwa watuhumiwa wao wawili ambao kwangu mimi nawaita ni wateja wangu, walikamatwa tena. Walikamatwa na askari polisi na wakapakizwa tena kwenye gari la polisi, na tukahabarishwa kwamba wanaelekea katika mahakama ya wilaya iliyopo Sekei, alimaarufu mahakama ya Sekei. Na sisi tukasogea Sekei, tukafika hapa Sekei, na kweli waliletwa na wakafikishwa mbele ya mheshimiwa hakimu ichaji wa mahakama hii, Mheshimiwa Sodeyeka, na mbele yake wakasomewa mashtaka yale yale mawili kama yaliyokuwa yakiendelea katika mahakama ya hakimu mkazi, ambalo kosa la kwanza lilikuwa ni kosa la kutoa taarifa za uongo kwa njia ya mtandao, na kosa la pili ni kutoa taarifa kwenye mitandao pasipokuwa na leseni. Sasa katika mahakama hii mwanasheria wa serikali alirudia kusoma hati ya mashtaka ile ile ya makosa yale yale, ndipo upande wa utetezi, ambayo ni mimi, nilikuwa na wakili mmoja anaitwa Peter, tulizuka na hoja mpya ya kisheria kwamba kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kimewatoa watu hawa, hatuna ubishi na tunakubali kabisa walikuwa na uwezo wa kuwakamata tena, lakini kwa sheria ilivyorekebishwa ya mwaka 2023 ya makosa ya mwenendo wa mashtaka ya jinai, katika kifungu hicho hicho cha 91 kifungu kidogo cha 3, kifungu cha 92 sasa, kifungu cha 92 kidogo cha 3 kina kataza kabisa Kwamba ni marufuku mtu anayeachiwa kukamatwa ama kupelekwa kwa kosa lile. Lakini tofauti na hapo, kama unahitaji kuwakamata na kuwarudisha kwa kifungu hicho hicho, basi kifungu hicho hicho kinatoa mamlaka kwamba siku utakaowakamata na siku utakaowapeleka na hati ya mashtaka hiyo, basi siku hiyo uwe umejiandaa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kesi hiyo, na wala si kusema ushahidi haujakamilika. Na hicho ndo kilichotokea kwamba wakili wa serikali mwendesha mashtaka alitoa hoja kwamba ushahidi haujakamilika, anaomba tarehe nyingine ya kutajwa. Na sisi baada ya kuibua hiyo hoja, mheshimiwa, upande wa mashtaka ulijibu kwa kusema kwamba kifungu hicho hakijatoa muafaka, kwamba ni kweli, alikiri ni kweli kwamba watu hawa wanapaswa wanaporudishwa mara nyingine kwa shtaka hilo wanapaswa kweli waendelee kusikilizwa, lakini kifungu cha sheria au sheria yenyewe haijatoa mamlaka ya hakimu kuwaachia huru. Kwa hiyo aliendelea kusisitiza kwamba watuhumiwa wasiachiwe huru. Lakini katika majumuisho ya sisi tulivyopewa nafasi yetu ya mwisho ya majumuisho ama rejoinder, tuliendelea kukazia kwamba ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 inaipa mahakama hiyo mamlaka sasa ya kutoa muafaka kwa sheria hii ya makosa ya jinai, ya mwenendo wa makosa ya jinai, kwamba endapo wamekataliwa kuarrest, kuwakamata kama hawana ushahidi wa kutosha, wamekataliwa kuwasomea hati ya mashtaka ile ile kama hawana ushahidi wa kutosha, vinginevyo waendelee kusikiliza. Na leo hii hawawezi kusikiliza. Ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 inampa hakimu sasa mamlaka mazuri ya yeye kuachilia huru ama kutoa maamuzi yoyote yale ambayo yatakuwa haki kwa ajili ya raia, na wao ndio walinda haki, wao ndio watafasiri wa sheria, yani kwa maana ya mahakama. Mheshimiwa kwa busara kubwa sana alitutaka tupumzike kwa muda wa dakika 5 ili na yeye akafanye majumuisho kwa kupitia sheria na kusoma vizuri hivyo vifungu. Na tuliporejea alikuja na hoja kwamba sheria hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai ya kifungu namba 92 kifungu kidogo cha 3 imezungumzia kama fakti zitakazorudishwa ni zile zile, haijazungumzia swala la mashtaka kwa maana ya charge. Kwa hiyo akasema yeye aonavyo, on her opinion, kwamba bado shauri hili halijasomwa fakti zake, na hatuwezi kujua fakti zilizotoka kwenye mahakama nyingine na hapa zilizoletwa ni zile zile ama ni zingine. Kwa mantikio anakosa kutoa uamuzi wa kuachia au kuona kwamba kuna namna yote ile sheria itakuwa imevunjwa katika kuwakamata. Kwa hiyo labda katika kuliweka sawa tu amesema tarehe itakayopangwa kuja ni lazima upande wa mashtaka wawe wamekamilisha ushahidi, wasome majumuisho yao ya awali na kesi iendelee. Kwa hiyo mahakama imetoa tarehe ambayo itakuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 13 mwezi wa 8, tarehe 13 mwezi wa 8 shauri linakuja sasa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa, na pia watuhumiwa wamepewa haki yao ya kimsingi ya dhamana.
Na kila mtuhumiwa mmoja amedhaminiwa na watu wawili ambao wameweka dhamana ya maneno shilingi milioni 3, lakini pia wametoa vitambulisho vya taifa na barua kutoka kwenye maeneo wanaoishi, serikali za mitaa katika maeneo wanaoishi. Kwa nini ametoa kesi kutoka kule kwenye mahakama ya hakimu mkazi? Hakutoa sababu, lakini kisheria tu tumeliangalia katika busara za kisheria tumeona amelitoa, tunafikiria kwamba amelitoa kwa sababu kosa limefanyikia Maji ya Chai na watu hao wanaishi Maji ya Chai, eneo linaitwa Maji ya Chai, lakini pia wamekamatiwa huko. Ina maana sasa katika jurisdiction, yani utawala wa kijiografia wa kosa hili upo katika wilaya ya Arumeru na mahakama ya Arumeru ni hii mahakama ya Sekei. Kwa hiyo ilikuwa wameona ni busara walilete katika mamlaka ya kijiografia ya kisheria ambayo ndio hapa Sekei. Imekuwaje mwanzo wasifungulie hapa? Hatuwezi kuelewa. Edha ni miemko, ni haraka, lakini pia kuna kupitiwa. Kwa hiyo wana sababu hizo ni za haswa ni hoja ya wakili wa serikali ambaye yeye ndio alijimisilidi. Sasa katika sheria tunasema ameera, hajakosea bali ameera. Kwa hiyo bado wana nafasi kama waliopewa.